Mbele kabisa, karibu.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Abdalla Mwinyi, ni mfanyabiashara natoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Nikienda moja kwa moja, kwanza niseme tu kwamba muda mwingi tunatumia sana kwenye meza kuu, alafu baadaye ikija huku kwetu tunaambiwa dakika 3, dakika 2. Kwa hiyo tunatamani kuona sisi ndo tunapewa muda mwingi wa kusikilizwa, alafu kisha ndio inarudi mwishoni kwao. Lakini sasa hivi imeanza kwenye meza kuu, inakuja kwetu, inarudi tena meza kuu. Kwa hiyo tusikilizwe kwanza wakati mwingine kwenye kuboresha, alafu ndio iende meza kuu ili tuwe tumeshasikilizwa, wao wafanye majumuisho. Sasa kwenye uwasilishaji wa mada kwa mtu kutoka TRA, pamoja na mambo mengine, lakini amezungumzia sana kwenye maeneo mawili. Kwanza kwenye kodi za ndani, kwa maana ya changamoto ya inayotokana na informal sector, yani biashara nyingi hazijarasimishwa. Lakini la pili, katika mawasilisho yake amewasilisha kuhusu forodha, hasa kwenye eneo la valuation. Sasa mimi nitaanza kwenye valuation, alafu nitakuja kwenye kutanua wigo wa walipa kodi. Kwenye wasilisho lake amezungumzia pia, ameutaja eneo refu sana la ufukwe ambalo inakuwa na changamoto kiasi ambacho kunakuwa kuna magendo sana. Sasa hii ni matokeo ya sheria yetu ya kodi, hasa kwenye uthaminishaji, namna ambavyo inakuwa changamoto kwenye utekelezaji wake. Ni kwamba tunatambua kwamba tuna mkataba wa ushuru mmoja wa forodha wa Afrika Mashariki, kwamba na wenzetu Kenya na Uganda wanautumia, lakini bahati mbaya au nzuri, wenzetu pamoja na kutumia ile sheria ya ushuru mmoja wa forodha, wao wameshatoka kwenye kumwacha afisa mtoza kodi msaidizi ndio aamue serikali ipate nini. Sheria ni moja, lakini sisi kwetu kwa sababu ile sheria ni ina range, kwa maana ina minimum na maximum, ambapo afisa mtoza kodi msaidizi anaangalia kwenye uthaminishaji wake akae wapi kulingana na database ambayo wanatumia. Sasa hapo ndo kwenye changamoto. Tunatambua kuna kodi elekezi. Hiyo kodi si hatuna shida nayo, ambayo inaanzia kwenye thamani ya mzigo, inakuja kwenye freight, inakuja kwenye bima, unajumlisha zile, unazitoa 10% ya ushuru wa bidhaa, 25% ushuru wa forodha, alafu kisha unakuja kupiga 18% kwa mjumuisho, na mwisho unatoka kodi. Sasa kitu kinachosababisha kodi ile ya mwisho itokee ni uthaminishaji wa ile bidhaa. Sasa sisi tunaomba, yani tunashauri kwamba ikiwezekana pale kwenye uthaminishaji ambapo umetoa nafasi kwa afisa kuamua anachokitaka, na ndio maana unakuta maji haya nikiingiza leo kontena yenye idadi sawa na uzito sawa na quality sawa, bei itakayotoka ya kodi haitafanana na kesho, ambapo bidhaa itakuwa ni ile ile, idadi ile ile, uzito ule na quality ile ile. Yani mpaka leo sheria zetu za kodi hakuna mahali mtu anajua bidhaa hii nitalipa kiasi gani, hata kama aliileta jana. Sasa tunatakiwa tuhame kwenye eneo hilo, twende kwenye eneo ambalo mfanyabiashara anaweza akajikadiria kodi na kulipa bila hata kutumia afisa wa mamlaka ya mapato. Kwa mfano, kwa sababu sisi tuna minimum na maximum. Kwa hiyo napendekeza kwamba tunaangalia minimum inasema nini, kisha tuna uplift kidogo kulingana na kile tunachokiona sawa. Tunafanya hivyo kwa kuangalia, kwa mfano tunaweza kuzungumzia bidhaa ya nguo za ndani, kwamba hizi bidhaa za nguo za ndani tukiangalia kwenye mfumo mara nyingi inaonekana afisa ali-uplift mpaka hapa. Tukiangalia huo uzoefu, maana tunaweza tukaongeza kidogo kutoka pale, alafu tukafanya ndio kama bei elekezi ya manunuzi ya bidhaa kutoka nje kulingana na aina ya bidhaa iliyoingizwa nchini, ili afisa aanzie hapo kwenda kutoa sasa hesabu zake za kodi. Kwa hiyo hata mimi naweza nikajua kabisa kwamba haya maji kwa mujibu wa database ambayo sasa inatumika na mamlaka ya mapato ni kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo nakuwa najua kabisa kwa kiasi hichi cha bei elekezi ya manunuzi kodi yangu nitalipa hii. Kwa hiyo najua kabla mzigo sijaagiza.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwenye uwazi huo ili iwe rahisi. Kwanza makusanyo yatakuwa makubwa, lakini pia mfanyabiashara atajua kodi atakayolipa kabla mzigo hajaagiza. Kwa hilo la kwanza ambalo nilikuwa naomba tuliendee katika utaratibu huo. Lakini la pili la kumalizia ni kwenye kodi za ndani.
Wakati unamalizia la pili.
Kwenye kodi za ndani, hata mwasilishaji wa mada hapa amezungumzia kuhusu tatizo la kuwa na informal sector kubwa kuliko formal sector. Ni kwamba hili jambo linatokana na sheria zetu kuwa ulipaji kodi wa biashara mpya. Kuna milioni 4 halipi kitu, milioni kushuka chini kuanzia milioni 4 kwenda juu analipa 100,000, lakini ambaye anatunza kumbukumbu atalipa 3% ya mauzo kutokea milioni 4 kwenda milioni 7, milioni 7 mpaka 11 na hivyo hivyo. Sasa kwenye milioni 11 hapa ukiangalia mauzo milioni 11 ni sawa na shilingi 30,000 kwa siku. Hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kulipa kodi kwa faida anayopata kwa siku shilingi 3,000. Maana tunakadiria shilingi 30,000 kwa siku, faida yake ni 3,000. Kwa maana yake nini? Maana yake ndo tunazalisha machinga wengi. Kwa sasa hivi ukiangalia takwimu zinasema Watanzania tuko milioni 61. Lakini wenye uwezo wa kuzalisha ni milioni 33 peke yake. Milioni 33 walioajiriwa kwenye sekta ya umma hawazidi milioni 5. Kwa maana yake sekta binafsi yote kwa ujumla wake wanabaki Watanzania milioni 28. Lakini takwimu zinaeleza tena za machinga kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii na makundi maalum kwamba machinga kwa sasa Ilala mwaka 2019 walikuwa machinga 4,000 makadirio hayo. Sasa hivi wako 80,000 mpaka 100,000. Dar es Salaam wako 280,000 mpaka 300,000. Tanzania nzima kuna machinga milioni 10. Sasa hebu angalia kutoka kwenye milioni 28 ya Watanzania ambao wana uwezo wa kuzalisha, alafu toa milioni 10 ya machinga. Kwa maana yake ni kwamba watu wengi kutokana na sheria za kodi tulizonazo wanakimbilia zaidi kwenye umachinga kuliko kurasimisha. Kwa hiyo iko sababu. Hebu angalia sasa, kwa mfano tuseme baada ya miaka miwili inawezekana ikawa Watanzania wana uwezo wa kuzalisha wakawa nusu ni machinga ambao hawalipi kodi na nusu ndio ambao wanalipa kodi. Kwa hiyo tunalipeka wapi taifa tukifikia huko? Kwa hiyo tunapendekeza kwamba zile sheria zirekebishwe ili angalau zimshawishi mtu kurasimisha biashara yake. Lakini la pili, huyu machinga ambaye halipi kodi, wamesema hapa jana niliwasikia kwamba wao sio wanyonge kama inavyofikiriwa. Basi kama inawezekana angalau kwa mwezi kila machinga, kwa sababu tayari hata database yao mnayo, kila machinga mmoja alipe kwa mwezi mmoja isiyopungua shilingi 10,000 au 20,000. Kwa mwaka tutapata kwa machinga mmoja itapatikana 120,000 ama zaidi, ili na wao wawe sehemu ya kulipa kodi. Lakini na lile eneo ambalo kaka hapa amelizungumza mtaalamu hapo, lile la biashara ya mtandaoni, ni sehemu ambayo mnatakiwa kuiangalia ili kupunguza mzigo kwa walipa kodi ambao kila siku wanaonekana ni wale wale, lakini wakiongezeka walipa kodi wengi, maana yake hata mzigo kwa wao wachache utapungua, lakini itasaidia serikali kufanya makusanyo makubwa zaidi. Naomba kuwasilisha.
Asante sana, bado nipo hapa kati.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.